Mwema ni yule ambaye anawapenda wengine katika shida na raha, hushiriki kwa hali na mali. Jirani mwema daima, yeye ni mkarimu, ni mtu wa ushirikiano, siku zote ni mvumilivu, ni mtu wa upendo kwa majirani na kwa ndugu zake. Jirani mwema daima, yeye ni mkarimu, ni mtu wa ushirikiano, siku zote ni mvumilivu, ni mtu wa upendo kwa majirani na kwa ndugu zake.
Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 26 Machi 2022 amekutana wanachama wa shirikisho la matangazo ya Italia na kumshukuru mwenyekiti kwa maneno yake ya utangulizi ambayo yamekumbusha historia ya chama cha Italia. Hata wao wametawanyika katika matangazo na harakati nyingi za watu wa kujitolea Italia, ambapo Papa Francisco hachoki kamwe kuwapongeza na kuwatia moyo ili wasaidiwe. Shirikisho lao kwa namna ya pekee mwaka jana wamehitimisha miaka 50 na hivyo amewapongeza sana. Wao wanaweka shauku yao kama mastaa wa redio katika huduma ya jamii. Wamefanya kuwa chombo mwafaka cha ulinzi wa raia na mshikamano kwa watu wenye kuhitaji zaidi, wadhaifu na makundi ya kijamii yenye matatizo. Hiyo ni nzuri sana, upendo mkuu kibinafsi ambao umegeuka kuwa huduma ya kijamii ni msingi wa talanta ambazo wameweza kuzifanya zizae kwa wema wa pamoja. Tabia yao ya utendaji ni ile ya haraka katika kuingilia kati. Shukurani kwa redio ambayo inavuka mipaka, sio tendo la kibinafsi. Nguvu yao hasa iko katika uwepo wa masafa ya kitaifa, katika uwezekano wa kufanya taarifa na habari zizunguke kwa haraka sana na kila sehemu iwezekanavyo. Na mantiki nyingine ni ile ya uhuru wa kujitegemea. Tunafikiria jinsi gani inaweza kuwa ya uamuzi ambapo serikali au kituo kingine cha mamlaka kinataka kudhibiti mawasiliano. Ni muhimu kudumisha uhuru ili kuwa kweli katika huduma ya watu ya manufaa ya wote, Papa Francisco amesisitiza. Vilevile ameelezea jinsi alivyosikia wanajikita katika mchango wa shughuli ya ndugu, kaka na dada wengi waliokimbia kutoka Ukraine kwa sababu ya vita. Amewashukuru kwa hilo. Ni matarajio na kusali ili vita hivi viishe kwa haraka. Havikubaliki, ni aibu kwa wote na kwa ubinadamu wote. Kila siku vinaongezeka vifo vingi na uharibifu. Hata hivyo, watu wengi wameweza kuamka na kusaidia wakimbizi, na zaidi nchi zote zinazopakana, hata Italia, mahali ambapo wamefika na wanaendelea kufika maelfu ya Waukraini. Mchango wao ni wenye thamani kubwa ya kiufundi na ujenzi wa amani. Kwa njia hiyo, ameunga mkono alivyosema mwenyekiti akizungumzia juu ya ulinzi wa raia wa Ulaya kwamba Ulaya kwa kutoa jibu la vita hii zaidi ya mpango wa taasisi nyingine, hata juu ya mpango wa jamii ya kiraia ya vyama vya kujitolea kama yao. Huo ndio mtindo wa kuanza kwa upya, msingi unaoweza kufanya kuunganisha kiini cha kibinadamu na cha kijamii kwa uwepo wa majeraha yaliyosababishwa na vita na kuwasaidia wakimbizi wa Ukraine si tu kwa wakati huu sasa, lakini baadaye mbele zaidi, wakati vita vitakuwa vimekwisha. Wakati huo watakuwa na matatizo makubwa zaidi ya sasa. Kwa sasa hivi wako pamoja na wengine. Ni lazima kufikiria wakati ujao ambao sio rahisi, Papa Francisco amesisitiza. Kwa kuhitimisha, amewashukuru tena na kuwatakia mema katika shughuli zao, daima waendelee na ule uhuru na mshikamano, watazamie mema ya pamoja na sio mafao binafsi, na wawe na upendeleo kwa kitu kimoja, yaani maskini wasio na ulinzi na walioachwa pembeni. Amewabariki. Kuhusiana na wajumbe hawa ni shirikisho la matangazo ya Italia lililoundwa awali na vilabu vya redio vilivyozaliwa kwa hiari hata kabla ya kuhalalishwa kwa CB katika eneo la kitaifa la Italia na baadaye na vyama vya kujitolea vinavyofanya kazi hasa katika sekta ya redio. Shirikisho hilo ni sehemu ya shirikisho la CB la Ulaya na Umoja wa Bendi ya Wananchi Duniani. Shirikisho hilo lilizaliwa mnamo Februari 1971 wakati masafa katika bendi ya wazalendo walikuwa bado hawajahalalishwa nchini Italia. Utambuzi rasmi ulitokea mwaka 1973 baada ya tetemeko la ardhi la Fiuri ya 76 ambapo waendeshaji wa CB pia walitoa usaidizi wao katika kazi ya uokoaji, wazo lililozaliwa kuunda ndani ya shirikisho muundo wa kujitolea kwa dharura, kutoa maisha kwa ajili ya huduma ya dharura.